Kumshukuru Mungu kwa sadaka yako ndo kunampa Mungu nguvu ya kuendelea kushughulikia mambo yako. Na anayeshukuru, anayekuwa na sadaka ya kushukuru, anayekuwa na moyo wa kushukuru, anaheshimiwa na Mungu zaidi ya muombaji. Chunga sana, huenda ukapoteza baraka ulizopewa na Mungu kwa sababu hauna moyo wa shukrani, na Mungu akafunga kabisa milango yako ya baraka. Usije kusema sijakwambia. Usije kusema sijakwambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana, ametujalia tumepata neema nyingine. Ni neema ya kipekee kabisa kukutana hapa madhabahuni na kusikilizana hivi, kuendelea kuachilia maarifa mbalimbali ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu, liko jambo na liko neno ambalo natamani nikushirikishe kutoka madhabahuni kabisa, hasa kuhusiana na Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10. Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10. Kuna kitu nataka nikusaidie hapo. Kwa kipindi kirefu sana hapa madhabahuni tumekuwa tukishiriki mifungo, kwa kipindi kirefu tumekuwa tukishiriki maombi na tumekuwa waaminifu sana. Tumekuwa tukishiriki mifungo na maombi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kuna maarifa mbalimbali ya kimungu ambayo tumekuwa tukishirikishana kwa ukubwa sana. Watu wamekuwa kiimani mpaka sasa hivi. Watu ambao wengine walikuwa hawajui kufunga wameweza kufunga, wengi ambao walikuwa hawajui kuomba wameweza kuomba. Tumefanya vitu vingi sana, lakini kuna utaratibu ambao hatukuwahi kuuzingatia kabisa. Na hiki kitu Roho Mtakatifu amezungumza na mimi, anataka tushirikishane jambo hili. Hili jambo hatujawahi kabisa kushirikishana kwa pamoja. Mifungo tumeshiriki pamoja, maombi tumeshiriki pamoja, kushiriki maarifa ya kimungu tumefanya pamoja, lakini kuna swala zima la moyo wa shukrani, kuwa na sadaka ya shukrani. Hili jambo hatujawahi kushiriki kwa pamoja. Tumejikuta kuna mtu anaamua kutuma alitendewa, anaamua kutoa sadaka ya shukrani, na tumekuwa tukitoa tu randomly, tukitoa tu kawaida kawaida. Yani hatufanyi kwa, wakati mwingine hatufanyi kwa utaratibu. Na Mungu mara zote huwa anapenda vitu vya utaratibu, lakini tumekuwa tunafanya tu ile kawaida kawaida kawaida, yani hatuchukulii uzito wa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 mwaka huu 2022, Mungu amesema na sisi kuhusiana na hilo jambo, kuwa na moyo wa shukrani na sadaka ya shukrani. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo ametenda kwenye maombi mengi sana, na hasa ukizingatia maombi haya ambayo almost tumeomba kama wiki mbili zilizopita. Kwa takriban wiki mbili tumekuwa na mfululizo wa kuomba juu ya adui zetu, kuwawekea adui zetu mipaka, adui zetu asivuke kwenye maisha yetu, kuwatambua adui zetu, lakini pia kuhitaji ulinzi mkamilifu wa kimungu, Mungu atuepushe na adui zetu. Tumekuwa na mwendelezo wa siku kadhaa tunaomba juu ya jambo hili. Na Mungu najua kabisa Mungu ameruhusu uponyaji, Mungu ameruhusu kutambua adui zetu, Mungu ameruhusu tushinde kwenye vita ambazo tumekuwa nazo. Mungu ameruhusu vitu vingi sana ambavyo vimetusaidia kuvuka, kwa sababu anategemea. Na alikuwa anafanya hivi, alikuwa anajua kabisa nitaleta neno la kuwa na shukrani madhabahuni, na ndio maana amelileta kwa majira haya. Halijaja kwa bahati mbaya kabisa. Mungu ametenda vitu vingi kwenye maombi ambayo tumeomba. Na hata kama bado haujaona, sikiliza vizuri, hata kama bado haujaona Mungu akitenda, haimaanishi kwamba Mungu amekaa kimya ama amekusahau. Kuna kitu bado anakitengeneza kwa ajili yako pia. Kabla hakijadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, bado Mungu anakiumba, anakitengeneza kwenye ulimwengu wa roho, na lazima kitakuja. Tumeshiriki mfungo pamoja, tumeomba pamoja, lazima kitakuja, lazima kitatokea kwako kabisa. Atakupatia na wewe. Mungu hana upendeleo. Nisikilize ninavyokuambia. Shukrani ina nguvu sana. Kuna mafundisho mengi sana kuhusiana na shukrani ambayo yanapatikana kwenye Biblia, na nitapata nafasi kwa sababu nimesema Jumapili tumeidedicate kuwa ni siku ya ama ibada ya shukrani kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi nitakavyokufundisha siku ya Jumapili, lakini nataka nikuelekeze hili jambo. Shukrani ina nguvu sana, na hasa sadaka yako ya shukrani ina nguvu sana. Na kila anayesikia sauti hii, sijui nisemeje, kila anayesikia sauti hii ninavyozungumza sasa hivi, anayesikia sauti hii madhabahuni, hakikisha unakuwa na sadaka ya shukrani siku ya Jumapili kabisa kabisa, kwa sababu ili wengine muone matokeo ya maombi ambayo mmeyaomba madhabahuni, ni sadaka yako ndio itafungua hiyo neema. Sadaka yako itafungua neema ya maombi uliyoyaomba, ili uweze kumtambua adui yako, namna gani ya kupambana, namna gani ya kumwekea mipaka, na namna gani utakuwa na ulinzi mkamilifu wa kimungu kwenye maisha yako. Sikiliza vizuri, ni neno la madhabahuni kabisa, neno la madhabahuni kabisa. Hakuna ibada pasipo sadaka, na Mungu anapendezwa sana na moyo wa shukrani, sadaka za shukrani. Kila mtu anatakiwa kufanya hivyo, kila mmoja wetu, kila unayenisikiliza unatakiwa kufanya hivi, na unafanya hivi for your own good, kwa ajili ya faida yako mwenyewe, kwa sababu utakapomshukuru Mungu unamruhusu Mungu arudi tena kukukabidhi muujiza mwingine. It is for your own good kabisa kabisa. Hakikisha kitu kimoja, naomba nitoe ile angalizo. Usije ukatoa sadaka yako kwa kusukumwa. Labda mtumishi kazungumza. No way, acha nitoe. Mtumishi amelisemea hili. Mtumishi anasema ameambiwa na Mungu, acha tu nitoe. Hapana, usitoe kwa moyo wa kusukumizwa. Usitoe kwa kulazimishwa. Usitoe kabisa kama unalazimishwa na mtumishi. Toa kwa moyo wa kupenda, na Mungu anautazama moyo wa kupenda. Ukiona unasikia uzito juu ya jambo hili, usitoe, usitoe. Ni bora usitoe. Kama unaona kabisa una uzito ndani yako, unahisi kama kuna hali ya kusukumwa ndani yako, usitoe. Kama kuna mtumishi anakusukuma, sauti na kusukuma, usitoe. Lakini kama unaona kabisa ni haki yangu kutoa sadaka ya shukrani, mimi nakushirikisha hivi vitu, nataka Mungu akukomboe zaidi. Unajua hakuna kitu kingine nahitaji kutoka kwako. Hizi ni kanuni za kibibilia kabisa kabisa. Nataka nikusaidie hapo. Usije ukatoa kwa sababu unahisi kuna ulazima wa kutoa tu kwa sababu mtumishi kazungumza. Toa kwa sababu kwanza unampenda Mungu wako. Toa kwa sababu pili una uhakika kwamba aliyekutendea ni yeye. Lakini tatu, toa ukiwa na uhakika kwamba yaliyosalia pia yeye aliyekutendea ana uwezo wa kukutendea tena. Toa kwa moyo wa kupenda. Zingatia sana hili kwa wewe unayehitaji msaada. Tumeomba sana madhabahuni kwa pamoja. Tumefunga sana madhabahuni kwa pamoja, lakini hatujawahi kabisa kabisa kwa pamoja kuwa na sadaka ya shukrani madhabahuni. Sadaka ya shukrani madhabahuni, kitu ambacho kinakwenda kuvunja minyororo yote ya adui mahali ulipokamatika, uliposhikiliwa. Isikilize hii sauti vizuri. Ni sauti ya ukombozi kabisa. Ni sauti inayokufundisha kanuni zitakazokutoa kwenye huo mtego. Tunakwenda kutoa sadaka ya shukrani pamoja. Ni ibada kabisa ya shukrani. Tusipokuwa makini kwa ninachokizungumza sasa hivi, tunaweza tukafika mahali tukaanza kuomba na kukawa na ukavu kabisa. Kukawa na ukavu kabisa. Mungu anaweza akazuia matendo yake makuu. Anaweza akazuia miujiza yake. Ukajikuta unaomba sana. Wakati mwingine pako unanishirikisha na mimi nikuombee, na ninakuombea kabisa. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu haukuwahi kurudi na moyo wa shukrani. Haukuwahi kurudi. Hii ni kawaida kabisa. Hata mtu uliyemtendea jema kibinadamu kabisa, halafu asirudi na kukushukuru. Imagine akawa na uhitaji mwingine tena na akakufuata, akaanza kukuomba tena. Lazima kutakuwa kuna uzito. Ndo hali anayoisikia Mungu. Hata Mungu anasikia hivyo. Jitahidi sana. Watu wengine wanakuwa wanashindwa hata kuomba. Hawana maneno ya kuzungumza. Sadaka ina uwezo wa kusimama zaidi ya maombi yako. Nitakuelekeza mbele. Ina uwezo wa kusimama zaidi ya maombi yako. Hakikisha unazingatia maelekezo haya madhabahuni, na ni vyema kabisa mtu wa Mungu ukaiandaa sadaka yako mapema, na ikiwezekana kabisa hakikisha unaiombea. Iombee kabisa kabla ya kuituma Jumapili. Jumapili tutaachilia sadaka zetu madhabahuni, tutatuma kwa walio mbali, tutatuma sadaka zetu madhabahuni. Sasa kabla ya kutuma hakikisha umeiandaa sadaka yako. Siku zote hizi nimetoa hili tangazo mapema. Hakikisha unaiandaa sadaka yako, lakini pia hakikisha unaiombea sadaka yako. Halafu Jumapili kwa pamoja tutaachilia madhabahuni. Na liko neno Mungu ataliachilia kwetu. Utakapoachilia tu sadaka yako ya shukrani, na tutaomba pamoja, na kutakuwa na mafundisho siku nzima. Jumapili kuanzia asubuhi, mchana tutaachilia maarifa ya kimungu, jioni tutaachilia maombi siku nzima. Tutakuwa na maombi na mafundisho ya shukrani tu. Hakikisha mtu wa Mungu unashiriki ibada hii ya shukrani kiukamilifu kabisa kwa sadaka yako ya shukrani. Tunafahamu itakuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10, na kuna neno la majira ambalo Mungu ataliachilia kwetu. Na mimi sita sita, kwa sababu ataliachilia na amesema hivyo, sita sita kulisogeza kwako, kwa sababu ni neno ambalo ameliweka ndani yangu, ameliweka kwenye moyo wangu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Unajua Mungu anaponipa mimi kitu, hanipi kwa ajili yangu na familia yangu pekee, hapana. Ananipa kwa ajili yako mshirika, kwa sababu anataka akusaidie wewe. Kwa hiyo mimi natumika kama daraja, mimi natumika kama chombo. Wakati mwingine maongezi haya ninavyoyaleta kwako, usio unachukulia kama tu Innocent Mashauri anazungumza. Tunatumwa, tunapewa maelekezo tuyalete kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Una heri unayesikiliza sauti ya kiongozi wako madhabahuni, kwa sababu zipo baraka zitakazomiminika kwenye maisha yako. Kumshukuru Mungu kwa sadaka yako ndo kunampa Mungu nguvu ya kuendelea kushughulikia mambo yako. Na anayeshukuru, anayekuwa na sadaka ya kushukuru, anayekuwa na moyo wa kushukuru, anaheshimiwa na Mungu zaidi ya muombaji. Kwa sababu wakati mwingine muombaji anaweza akawa anaendelea tu kuomba, anapewa kesho analeta lingine, anapewa kesho analeta lingine, anapewa wiki ijayo analeta lingine. Lakini yule anayepewa, halafu ratiba inayofuata anakuja na moyo wa shukrani, anakuja na sadaka ya shukrani, Mungu anamheshimu sana. Mungu anamheshimu sana kuliko yule anayeomba day by day, day by day. Hana moyo wa shukrani na anatendewa kabisa, lakini hana moyo wa shukrani. Leo ameleta hili, Mungu kamsaidia. Kesho analeta lingine, Mungu kamsaidia. Kesho kutwa lingine, Mungu kamsaidia. Lakini hajawahi kurudi na moyo wa shukrani. Chunga sana, uende ukapoteza baraka ulizopewa na Mungu kwa sababu hauna moyo wa shukrani, na Mungu akafunga kabisa milango yako ya baraka.
Usije kusema sijakwambia. Usije kusema sijakwambia. Ni neno la majira kabisa, ili tukamilishe mwezi wa 9 vizuri na tuingie mwezi wa 10 kwenye majira mapya, kwa sababu ni majira mapya. Liko neno ambalo Mungu ataliachilia tutakalotembea nalo. Sijajua kama ni kwa mwezi wa 10 pekee au ni kwa kuendelea kwa miezi yote, sijajua. Lakini lipo neno ambalo Mungu ataliachilia tutakapomaliza tu kuachilia sadaka zetu za shukrani madhabahuni. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Umenifanyia